Natoa nafasi hii kutoa pole sana kwa familia ya Bwana Ngusa wa kijiji cha Kachele kwa ajali iliyotokea ya radi ambapo amepoteza mke wake pamoja na mtoto wa darasa la 4. Natoa pole sana na nichukue nafasi hii kutoa rai kwa jamii ya Wanakalambo, kama ambapo kipindi ambacho mvua inanyesha ni vizuri basi ukaacha shughuli zako zote ukatafuta sehemu ambayo ni nzuri ya kujihifadhi, kwa sababu katika wilaya yetu ya Kalambo tumekuwa na matukio mengi sana ya radi. Katika eneo hilo la Kachele, hili ni tukio la pili. Mara ya kwanza walikufa watoto wawili ambao wanasoma shule ya msingi. Kumekuwa na watu wakihusisha matukio haya ya radi na imani za kiushirikina, lakini mimi niwaambie kwamba imani za kiushirikina hazina nafasi yoyote. Haya matukio ya radi ni matukio ya kawaida kabisa, ni matukio ya nguvu za asili. Labda tutawaomba wataalam watusaidie kufanya utafiti kwa nini katika hicho kijiji cha Kachele kumekuwa na matukio mengi ya radi katika eneo hilo.
Tumepokea taarifa hii mnamo majira ya saa 10 za jioni kwamba kuna watu wameungua na radi huko mashambani. Baada ya kupokea taarifa hizo, tumeondoka moja kwa moja mpaka kwenye tukio. Kweli tukakuta watu wamekufa wawili, wengine wako hospitali na nyumba pia ikiwa imeungua. Wanasema walikuwa wanapalilia shambani na watu wamekwenda kufanyia kazi kwa ndugu huyu. But mvua ilipokuwa imeanza, wakawa wametoka shambani kuingia ndani kwa ajili ya kujikimu na hiyo mvua. Bahati mbaya radi ikawa imeshuka ikawapiga wote waliokuwa mle.
Ndio tukaanza kukimbia kuja, ndio tukakuta nyumba inawaka ajili ya radi. Kumbe wale watu walikuwa ndani walikuwa wengi, wengine kwa watu wa kibarua walikuwa wanafanya kazi hapa, na wakakuta humo humo, na wengine wakajeruhiwa.
Hili kwa kweli nilipokea kwa masikitiko makubwa, lakini mwisho wa yote, kwa sababu sisi ni wanadamu tumeumbwa, tukaona tuendelee kumtupia Mwenyezi Mungu. Matukio haya yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo ninachoweza kuwaomba ndugu zangu, tuendelee kuvumilia, tuendelee kumtupia Mwenyezi Mungu imani zote za kishirikina, maana kwenye matukio haya kuna kuwaga vitu vingi vinavuma. Naomba tusiende huko, tuendelee kumtupia Mwenyezi Mungu, ndiye anayejua. Tuvumilie, msiba huu ni wa kwetu, tuumalize katika hali nzuri.